Kasim Kiduku, inakuwaje ndugu yangu?
Yeah. Shosho.
Shosho, shughuli imekamilika.
Sho kale. Kama kawaida.
Malawi kesho unakwenda kukutana naye, tuambie itakuwa ni pambano la namna gani kwako?
Itakuwa pambano zuri na pia napenda kuambia Tanzania kesho naenda kuonyesha ukubwa.
Kesho unakwenda kuonesha ukubwa.
Yeah.
E bana, moja ya kauli ambayo mimi nimeichukua kwako kwamba mpinzani wako aliyepita alitumwa kumaliza,
Kabisa.
huyu umemwandalia nini?
Isha nimejiandaa vizuri kwa sababu yule mara kwanza alikuja kumaliza, yeye kaja kukumbatia, hajaja kupigana na ndio maana performance ya ulingoni ikawa ni mbovu. Lakini nimejiandaa vizuri, kama atakuja kukumbatia, mimi nitajua naenda naye vipi safari.
Kwa sasa hivi umejiandaa na atakayekuja kukumbatia umemwandalia.
Inshallah, shosho.
Zungumza sana Watanzania.
Mimi nawaambia tu wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania kijumla, njooni kwa wingi siku hiyo hapo viwanja vya Posta. Sisi kama wana Morogoro nilimsupport ndugu yangu Bwana Kibwana, naye kesho naliamsha, lakini pia mimi pia nitaliamsha. Kwa hiyo karibuni kwa wingi na mtuombee dua, naamini Morogoro tutarudi na ushindi. Yeah.
Kibwana, all the way from Morogoro to Dar es Salaam umekuja na Twaha Rubaha Kasim Kiduku. Wewe ulikuwa kwenye mazoezi na kambi yake, ni nini ambacho umekiona kwa Twaha Kiduku na ni nini ambacho kitaenda kutokea kesho?
Kwanza na imani ndugu yangu kajiandaa vizuri, nilikuwepo naye Kingston, ni mtu ambaye anafanya vizuri na pia ni bondia mzuri Tanzania, na imani kesho atapata ushindi mkubwa sana. Tanzania tu wajitokeze kumsupport.
Asante sana.
Asante.